Vipi Mr. Miller?
Poa, inakuwaje?
Safi sana. Kuna msanii ambaye inavyoonekana kwamba una manage yule msanii ambaye sio maarufu sana. Msanii ambaye inaonekana kabisa kama una manage na hivi baada ya msanii mwingine ambaye ulikuwa una manage kuondoka, inaonekana kabisa kuna msanii ambaye sio maarufu sana na ngoma yake pia sio maarufu. Labda ungetuambia kwa kirefu zaidi yule msanii ni nani na ni kweli una manage ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yenu?
Management ni term kubwa sana. Ni siwezi kusema na manage per se, lakini ninamsaidia. Namsaidia kwa maana kwamba ni dogo ambaye nimemkuta kwenye wakati mgumu sana, amekuja kutoka Shinyanga, ameungaunga, kafika studio kwangu, hana namna yoyote, lakini ana kitu kizuri. Kwa hiyo nilichukua wimbo wake alikuwa ameshaufanya, nikamwambia tuufanye upya, kwa maana kwamba tuuboreshe. Tukauboresha ule wimbo, nikachukua vifaa vyangu, kamera nini, tukashoot video nzuri, so tukaamua kumrelease. Lakini ni mtoto ambaye naweza nikasema ni anaashiria kiu au shauku ya mtoto ambaye anakuja kufanikiwa sana kama msanii. Yeah.
Sawa, na labda kuna malengo yoyote yale ambayo mbele, yani umeshafikiria labda kumanage kabisa ama?
Nilishalitamka hili kwamba ni ngumu sana kuwa manage wasanii. Hata yeye alipokuja kwangu nilimwambia kwamba mimi naweza tu nikakusaidia kufanya project yako, lakini kwenda mbele inabidi ujipange. Kwa hiyo nadhani ni mapema sana kusema nita manage au anything, lakini nadhani anaenda kuwa na mafanikio mazuri.
Okay.
Yeah.
Unahisi una kitu gani ambacho labda kuna watu wengi sana wanavutiwa kufanya kazi na wewe, yani vijana wadogo ambao wanatamani kufika mbele zaidi kimziki, wanatamani sana kufanya kazi na wewe, unahisi kitu gani ambacho hasa unacho?
Uniqueness kwenye sound tu, uwezo wa kutengeneza ubunifu ambao sio wa kawaida, ubunifu ambao ni mpya, ndio kitu pekee ambacho nilicho nacho. Yeah.
Sawa, na kitu gani ambacho labda unawaambia vijana wadogo sana ambao wanatamani sana kufika mbele zaidi kama meneja?
What's up, my nigga?
Nataka nimwekee MDB kwa sababu najua they also like good stuff like this.
What up, boy?
So the president from MDB, MDB's president anapendaga vitu class na vya Kinyamwezi, na ndio maana ya yote nikaja nika.
It's MDB, baby. Aye, man. That's my boy. Ah.
How you doing?
What's up, brother?
You great? How you doing? Uko poa?
Yeah, mambo vipi? Safi sana, my boy. Congratulations, bro. Yeah.
Tumeweza kuwapa watu kupuliza kidogo.
It's nice, man. Yeah. Wow, what a surprise.
Okay.
Yeah, kutana na Diamond hapa is something amazing. Yeah. But yeah, kwa ujumla ndo hivyo. So anaitwa Nkunda. He's a young kid who is going to be very successful. Na ingia YouTube angalia video yake inaitwa Dimaga. It's a very beautiful song na ameimba kwa Kisukuma.
Ndio.
So yeah, atafanikiwa sana dogo.
Sawa, tuliishia pale ambapo kitu gani ambacho unawaambia wasanii wadogo sana, yani wadogo sana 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 ambao wanatamani kufika mbele zaidi, kitu gani ambacho unawaambia kama meneja ambaye?
I think ni kuwa na effort, kuwa na effort kwa maana kwamba kujituma kama msanii, kufanya kazi kama msanii bila yani usitegemee producer ndo atakufanyia kila kitu. Impress me, make me believe kwamba you can do something. Kuna vitu ukiangalia, kwa mfano hata budgeting yake, it's something that very small, lakini ameweza katika budget ambayo ndogo sana niliyompa ameweza kufanya kitu kikubwa sana. So we expect him to be very big kama ataendelea kufocus na maisha yake.
Okay. Umesema kwamba kwa sasa hivi kumanage msanii itakuwa ngumu sana. Iko kitu unahisi kwamba kitaendelea milele au labda baada ya vitu fulani kuisha ndivyo ambavyo utaamua kuanza kumanage tena?
I cannot predict kwa sababu najaribu sana kumove away kutoka kwenye mziki. Kwa hiyo whatever is going to happen, probably huenda naweza nikamanage wasanii baadaye, lakini I cannot say it for now.
Okay. Asante sana.
Thank you. Asante.